Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kuwa nchi ya chama kimoja. Hivyo naamini ninatosha kuliongoza kundi la vijana kudai na kuhakikisha tunalinda haki ili turudi katika siasa za ushindani wa hoja na si siasa za ubabe. Kule Zanzibar, CCM wameshindwa kuifanya Zanzibar kuwa nchi ya chama kimoja. Sisi Zanzibar walimuita mshauri wetu wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad na mwenyekiti wa kamati ya itikadi na uenezi kwenda kuwahoji kwa kitu ambacho kilifanywa kwenye kikao cha ndani kule Zanzibar. Kikao cha ndani, polisi wakaclaim kwamba ni kikao, ni mkutano wa hadhara. Na sio hilo tu, tumemsikia naibu waziri wa mambo ya ndani ndugu Masauni akiwa Zanzibar akiwaelekeza baadhi ya mara PC na OCDs kwa upande wa Zanzibar kuhakikisha wanazuia listening tour ya mshauri wa chama ndugu Maalim Seif Sharif Hamad, kitu ambacho ni kinyume kabisa na taratibu na sheria za nchi. Kwa hiyo sisi kama vijana tunawajibika haswa kuhakikisha demokrasia kwenye nchi yetu haichezewi chezewi, kama ambavyo wazee wetu wamekuwa wanatusia, na sisi tunapaswa kusimamia miguu ambayo wazee wetu walikuwa wamesimamia. Swala jingine linalonisukuma leo kuchukua fomu ni uvunjwaji wa haki na uminywaji wa haki. Ndugu waandishi wa habari, nadhani nyote ni mashahidi, katika awamu hii uhuru wa watu katika mambo mbalimbali umepungua. Uhuru wa maoni ya kujieleza, haki ya kuishi, hivi vyote vinakanyagwa. Nyie wote ni mashahidi. Leo kukuta miili ya watu imetupwa si habari tena. Leo watu kuchukuliwa majumbani kwao nyakati za usiku sio habari tena. Leo wakosoaji wakubwa wa serikali wamekuwa wakijikuta wako kwenye mkono wa dola, aidha wametekwa au wamebambikiziwa kesi ambazo hazina dhamana, kisa tu kuelezea uhuru wao wa kujieleza. Leo kuikosoa serikali imekuwa ni kosa la kubumba na kukomoa watu. Ninavyozungumza hapa, vijana wenzetu Tito Elias Magoti na Theodori Faustin Jian wapo Segerea wakikabiliwa na makosa yasiyokuwa na ushahidi. Kosa la Tito Magoti na Theodori Faustin ni kuwa wakosoaji wakubwa wa serikali ya Rais Magufuli mitandaoni. Wote tunafahamu na waandishi wa habari mnafahamu. Tukiruhusu watawala waendelee kuwashikilia Tito na Teo kinyume cha sheria, shambulio dhidi ya Tito na Teo si shambulio lao peke yao, ni shambulio dhidi ya vijana wote ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wawe na vyama, wasiwe na vyama, wawe ni CCM, wawe ni Chadema, wawe ni ACT Wazalendo. Shambulio dhidi ya vijana hawa ni shambulio dhidi ya vijana wote. Na mimi niko tayari kuiongoza ngome ya vijana ambayo itahakikisha madhira waliopata wenzetu, na tunawaombea wavuke salama, kwa sababu tunajua hawana kesi ya kujibu. Tunaombea kwa Mungu waweze kumaliza shida yao salama. Na tunaiomba serikali kupitia DPP, haya mambo ya kuwapeleka watu mahakamani Kisutu kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi, tuachane nayo. Kama hawakuwa na ushahidi, hakukuwa na sababu ya kwenda kumkamata Tito Magoti na Theodore Faustin. Ngome yetu inahitaji mwenyekiti atakayeweza kuiambia serikali Iache vijana wake waikosoe na ikafanya hivi. Ngome yetu ya vijana inahitaji mwenyekiti atakayeweza kuiambia serikali iache kufanya hivyo mara moja na ikaacha. Kiongozi wetu wa chama ndugu Zitto Kabwe ana kauli yake, naomba kuinukuu: uzalendo ni kwa taifa lako na si kwa serikali iliyoko madarakani. Naomba kurudia, uzalendo ni kwa taifa lako, si serikali iliyoko madarakani. Tunajua kuna vijana wengi wametekwa kwa kuikosoa serikali. Tunajua vijana wengi wameumizwa kwa kuikosoa serikali. Uzalendo kwa vijana ni kwa taifa lao na sio serikali iliyoko madarakani. Jambo lingine nani asiyejua kuwa vijana wanakamatwa hovyo, watu wanabambikiziwa kesi, wengine wanashikiliwa magereza bila ushahidi wa makosa yao ama ushahidi kucheleweshwa makusudi. Waandishi wa habari, nyie ni mashuhuda, tasnia yenu imebanwa kweli kweli, huku waandishi wenzenu wakitekwa na kupotezwa chini ya serikali hii, na wengine kushikiliwa na bado hakuna majibu. Wote tunafahamu kwamba Eric Kabendera mpaka leo yuko Segerea akituhumiwa na makosa ambayo kimsingi alikuwa akitimiza wajibu wake wa kazi kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo haya yote yanahitaji kupata mwenyekiti wa vijana ambaye ataweza kuya address kwa mapana yake. Mimi leo sitazungumza kila kitu, lakini tukipata nafasi ya kufika kwa wajumbe tutazungumza na watatuelewa na watatuamini. Jambo lingine ni uwepo wa tume huru ya uchaguzi. Lakini pia niliseme hivi, tume huru ya uchaguzi sio matakwa ya watawala. Yaani sio CCM siku akijisikia kutupa tume ndio watupe. Tume huru ya uchaguzi ni matakwa ya wananchi. Wananchi ndio wanaotaka katiba. Kwa ndani ya katiba tunakuwa na kipengele kinachohitaji tuwe na tume huru ya uchaguzi ambayo itatoa haki kwa pande zote mbili, si CCM, si upinzani, wote wawe na haki sawa kwenye tume hiyo. Ngome yetu inahitaji mwenyekiti ambaye atakayekuwa tayari kuongoza mapambano ya kudai katiba mpya kuelekea uchaguzi mkuu, ili kupata tume huru na haki ya uchaguzi, ili kuhakikisha haki inatendeka kwa pande zote shindani. Na hili si jambo la bara tu. Kule Zanzibar sasa hivi kuna zoezi la uandikishaji linaendelea ambalo kimsingi limegubikwa na sintofahamu nyingi sana. Na haya yote tutarembesha rembesha, lakini hoja ya msingi ni tunahitaji tume huru ya uchaguzi kwa pande zote, Zanzibar, Tanzania visiwani na Tanzania bara. Kwa hiyo mimi niwaombe vijana wenzangu, hasa upande wa Zanzibar. Tunajua kule CCM hawana chao kuelekea uchaguzi wa mwaka huu, na sisi kama chama cha siasa tuko tayari kuunda serikali zote mbili, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo katika mchakato wa kuwa tayari kuunda serikali, sisi chama chetu ndio chama kinachotoa fursa kwa vijana wengi na ndio chama kinachosemekana kuwa sekretarieti yake ya uongozi taifa ndio ina vijana wengi kuliko chama kingine chochote. Kwa hiyo vijana wa Zanzibar wajiandae. Tunapoenda kuunda serikali Zanzibar, tunategemea itakuwa ni serikali shirikishi ambayo itahusisha vijana wengi ili waweze kuonyesha talenti zao na kudisplay vipawa vyao vya uongozi. Na uwepo wa tume huru ndiyo siasa za hoja, sio vitisho. Endapo nitapata nafasi ya kuteuliwa kuwa mgombea Tutakwenda kuwaeleza wajumbe ni namna gani bora mimi kama kiongozi wa ngome tutalifanya hili kushirikiana na wao kwa kipindi chote cha miaka 5 cha uwenyekiti wangu. Kama nilivyosema, tutakwenda kwa wajumbe, tutawaeleza ni tunataka tume huru ya namna gani, tutaipata vipi, kama tutakwenda kuwashirikisha vijana na kuwaeleza sisi kama chama tunatamani tuwe na ngome, tunatamani kuwa na tume huru ya uchaguzi ambayo itasimamia maslahi ya pande zote zinazoshiriki, wa chama tawala na vyama shiriki, vyote vitakavyoshiriki kwenye uchaguzi wakati huu. Swala jingine lilonisukuma ni unyanyasaji wa kijinsia. Ni wazi kuwa wanawake, wasichana wengi katika awamu hii wamekuwa ni watu wa kunyanyasika kwa kutokuheshimiwa, wamekuwa wakibezwa. Natambua kuwa jamii isiyoheshimu kundi hili ni jamii isiyo na maono chanya, na nina lengo la kuongeza nguvu kuhakikisha tunajenga jamii ya vijana au wasichana yenye kukemea dhulma dhidi ya wanawake na wasichana. Wote tunafahamu sasa hivi kuna sakata linaendelea la serikali kuwazuia watoto wa kike wasirudi shule baada ya kupata ujauzito, na ni jambo la aibu sana serikali inafanya. Na kimsingi inashangaza kuona Rais Magufuli ndiyo anainjinia kuhakikisha watoto wa kike hawarudi shule. Sisi hatuishi kama kisiwa. Sisi ni nchi inapakana na nchi nyingine na tunajifunza kutoka kwa wenzetu. Wenzetu Kenya wana sera ya kumrudisha mtoto wa kike shuleni endapo akitokea kwa bahati mbaya akapata ujauzito, na hatuombei.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.